Kwa hivyo mimi nimekuja leo kwa lengo la kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekiahidi, shilingi milioni 10. Hizi hapa ndugu waandishi wa habari, milioni 10. Hapa sasa pana mchanganyiko kidogo, labda nitoe moja moja. Nasema Msigwa alichomoa kidonge kimoja, sitoi hata kimoja. Hizi ni tano tano, hizi ni tano tano, ziko laki tano tano, ziko milioni 3. Kwa hiyo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa milioni 10, magoli mawili, kila goli moja shilingi milioni 5. Hongera sana Yanga na kila la heri kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Rivers.
Tuwapongeze pia Yanga kwa sababu
Waandishi wa habari hamtaki kupiga makofi. Hakuna waandishi wa habari wapenzi wa Yanga.
Basi msipigie makofi Yanga, pigeni makofi hela.
na taarifa tulizonazo nasikia hiyo tano inaachwa hapa hapa kwa waandishi.
Milioni 10. Mheshimiwa bwana, hii sio ya kuficha ficha, ikae hapa mbele kabisa. Tumeitolea jasho hii.
Kabisa.
Na ukitaka kujua mheshimiwa, kupata milioni 10 ugenini si jambo dogo, subiri Ijumaa. Yaani subiri Ijumaa mheshimiwa. Hii tumeitolea jasho hii mheshimiwa. Tumeitolea jasho hii bwana. Sawa, ndugu zangu, hapana, natosha tu mheshimiwa hapo.
Au nikupisha hapa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mwamala umesoma eh? Goli la mama milioni 5, 2 10, 10 hapa. Mama hana mbambamba, amenyooka kama rula.
Mbambamba.
Si ndio bwana? Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana sana sana, na mimi niliwahi kusema mwanzoni kabisa nikasema Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni kitu ambacho tunaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania, wapenzi wa soka kule wote wanauliza na wanatusifia kwamba tumepata bahati ya kuwa na rais mwenye mahaba ya kweli na football. Mimi niliwahi kusema siku moja nikasema Rais Samia angeweza kuamua tu kwamba anawatakia kila la heri vijana wangu mkapambane. Lakini kwa sababu ana mahaba makubwa na huu mchezo na ana mahaba makubwa na taifa letu, ameingia miguu yote kwenye kuhamasisha pia. Sasa sio tu mkafanye vizuri, mfanye vizuri na mimi tatoa kidogo changu hichi kwa ajili ya kwenda kuliheshimisha taifa letu. Na mimi nakwambia mheshimiwa, ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchi hii tumepeleka timu zetu zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Hiyo haijakuja bahati mbaya. Secret behind ni motivation ambayo rais ameiweka. Hakuna klabu sasa hivi inataka eti baada ya mechi kuchezwa mwenzake apokee asipokee. Kwa hiyo kuna motivation imewekwa ya kushindana, vilabu kutaka kushindana kwa ajili ya kupata hizi fedha za maana. Kwa hiyo imeplay part kubwa sana kwenye kuongeza ushindani kwenye pitch, na ule ushindani matokeo yake chanya. Sasa taifa letu limeweka rekodi kupeleka timu mbili kwenye robo finali ya michuano ya Afrika. Hili ni jambo kubwa na halikuwahi kutokea. Kamwambie mama ameupiga mwingi. Kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu zetu mbili ziko robo finali. Na insha Allah kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu moja itaenda nusu finali. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mheshimiwa, lakini ombi langu dogo, nusu finali ndio imebakia timu 4 Afrika. Na kwa sababu watakuwa wameshatoka hao wenzetu, tubakia peke yetu nusu finali, mama achanganye, combine. Nusu finali ikimpendeza achanganye. Tano za kule na kwetu afanye 10 goli. Sababu ndio waza zina kazi, tushatoka wale. Kwa tugee sisi tuongezee motivation ya kuchukua ubingwa. Kwa maana sasa nusu finali wanangu Yanga goli moja 10. Mheshimiwa, kombe linakuja nchini. Na kuahidi kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa, na sisi Young Africans tumefurahi, imekuwa mara yako ya kwanza serikali imezungumza kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi. Na sisi tunakuomba mheshimiwa, hii isiwe mara yako ya mwisho. Milango ya Young Africans iko wazi wakati wote. Hii ni klabu ya wanachama, klabu ya mashabiki, klabu ya wananchi ambayo kwa mara zote serikali inapotuhitaji Tumekuwa tukiitikia na kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa milango yetu iko wazi kwa lolote lile, tunakukaribisha. Na sisi kwenye idara ya habari bado tunahitaji busara zako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji kuchota madini ambayo uko nayo kwa ajili ya kuendelea kulisukuma vizuri gurudumu la habari pia kwenye vilabu. Tumepokea sifa zako kwa niaba ya wasemaji wenzangu. Yani kwa hiyo tunaendelea kupambana kuongeza ubunifu, kuhakikisha mchezo wetu wa mpira wa miguu unakuwa mchezo pendwa na unaovutia hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana mheshimiwa, kibunda kimefika. Na rekodi iweke sawa, maana bibi mkubwa kaona picha tu hapa. Sija kwa mwanangu kapo hela serikali, hii hela ya Yanga mama hii. Sasa bwana mwanangu alipo hela pale. Hii hela ya mama imefika na tutamkabidhi captain kama ambavyo mara zote anakabidhiwa, na wachezaji watagawana na watakwenda kupambana kuhakikisha nusu finali pia tunafika na tunakwenda kufanya vizuri kwa ajili ya taifa letu. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Sasa bwana tumruhusu mheshimiwa afu tubakie wenyewe.